Sasa kuna kadi ya tahqiqi ambayo inaingia katika mudhari na amri, ikija katika madhi inakuja kuleta ukazo na tahqiqi ya ukweli kutokana na yale yanayoyasema Mwenyezi Mungu, na tafsiri yake ni lazima ionyeshe kwamba kile ambacho kinachoelezewa kimetiliwa mkazo na wewe unahitajika uende ukakichukue. Laqad kana lakum, wallah, kwa uhakika kabisa imethibiti kwenu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiyo kiigizo chenu cha kuiga na kuchukua mfumo wote wa maisha yenu. Kama hukuchukua mfumo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana yake umemwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam na maisha yako yatakuwa ni maisha ya tabu. Ukiona unafundisha halafu kile unachokifundisha sicho kile alichokieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake umemwacha Mtume na unafanya lile ambalo uliokuwa nalo.